Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye kipindi chetu cha asubuhi cha Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Leo ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 3 ya mwezi wa 3. Tunaendelea na wazo letu ambalo kama nilivyokuambia litachukua muda kidogo, lakini la msingi, kabla hatujaendelea mbele sana kwenye mafundisho haya kila siku ya uchumi, ambalo linasema uchumi ni swala la kiroho zaidi kuliko ilivyo la kimwili. Tayari kwa wiki nafikiri mbili zilizopita nimekupa mambo kadhaa, nilikupa utangulizi ambao unatoka kwenye kile kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa kwanza hadi wa 3, na nikakueleza kwamba lugha inaongelewa pale ni lugha ya kibiashara zaidi kuliko ilivyo kanisani. Lakini nikupa jambo la pili, nikakwambia unaweza kuwa na mali bila kutegemea fedha au bila kufanya fedha kuwa kipaumbele chako, na tumeangalia hilo kwa siku kadhaa. Lakini jambo la tatu ambalo tumeliangalia hivi karibuni na tulikuwa tunaendelea kuliangalia ni kwamba fedha ina sehemu tatu. Fedha ina sehemu tatu. Fedha ina umbo, fedha ambayo ni mwili, fedha ina nafsi na fedha ina roho, na nilikuwa nakueleza kwa siku kadhaa ambazo zimepita. Wiki hii na kuanzia leo nataka nikupe jambo la nne kwenye au msingi wa nne mkubwa kwenye msingi huu mama, ya kwamba swala la uchumi ni la kiroho zaidi kuliko ilivyo la kimwili. Na msingi wenyewe au jambo la nne ambalo nataka uone ni kwamba kitu chochote cha kimwili, sifa yake moja kubwa ni kwamba kina mipaka. Na kitu chochote ambacho ni cha kiroho, moja sifa yake kubwa ni kwamba hakina mipaka sana. Kwa hiyo chochote cha kimwili kina limitations, kina mipaka, physical limitations. Chochote ambacho ni cha kiroho mara nyingi hakina physical limitations. Hii ni jambo la msingi sana. Sasa ili kuelewa jambo hili leo nataka nikupe mambo matatu. Ili kuelewa jambo hili nataka nikupe leo mambo matatu, alafu tutaendelea kesho tena kukazia hii point ya kwamba ujue usitegemee fedha mwili au fedha umbo, kwa sababu mwili una mipaka. Tegemea fedha roho kama tulivyosema, ambako ni thamani ilikofichwa ya fedha, kwa sababu hicho hakina mipaka, inaweza kusaidia zaidi. One mambo matatu hapa. Jambo moja, kama ambavyo nimekwisha kusema, fedha umbo au fedha mwili haitakusaidia sana, kwani mwili siku zote una mipaka, una limitations. Ukitaka kufanikiwa zaidi, utafute roho, usitafute mwili. Injili ya Luka sura ya 12 ule mstari wa 15. Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 15, Biblia inasema, akawaambia, angalieni jilindeni na choyo. Angalieni jilindeni na choyo. Kwa nini? Maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Uzima ni jambo la rohoni. Na hapa Biblia inasema huo uzima haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Wingi wa vitu maana yake wingi wa mali, wingi wa fedha ulionayo, wingi wa assets ulizonazo. Wingi wa vitu ni kitu physical, ni kitu ambacho kinaonekana. Nina fedha milioni 5, nina fedha bilioni 1, nina fedha 500,000, na fedha 10,000. Kitu kinachoonekana. Wingi wa vitu ni kitu cha kimwili kinachoonekana. Na hapa Biblia inasema jihadhari, mjilinde na choyo, kwa sababu uzima ambao ni roho hauko katika wingi wa vitu, hauko katika vitu vinavyoonekana. Nataka uone mambo matatu hapa. Nataka uone mambo matatu hapa kwenye hii point haraka haraka. Jambo la kwanza ni kwamba mtu ambaye anaangalia vitu alivyonavyo ndio atoe. Mtu anaangalia vitu alivyonavyo ndio atoe, huyu mtu anakuwa mchoyo. Kwa sababu Biblia inasema jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu hauko katika vitu alivyonavyo. Na hii ni kwa sababu kwake kutoa ni kupunguza, kwake kutoa ni kupunguza vitu alivyonavyo, na sio jambo watu wengi wangependa. Mtu ambaye anaangalia vitu kwa jinsi ya mwilini, mtu ambaye anaangalia vitu kwa jinsi ya umbo, huyu ni mgumu kutoa, atakuwa mchoyo. Kwa nini? Kwa sababu kwake ukitoa umepunguza, maana anaangalia physically, anaangalia kimwili 10,000 imetoka, anaangalia kimwili nyumba moja imetoka, anaangalia kimwili baskeli moja nimetoa, anaangalia mwilini. Mtu wa namna hii, yeye kutoa ni kupunguza. Kwa sababu kutoa ni kupunguza, huyu atakuwa ni mchoyo. Ndivyo Biblia inavyosema. Na unajua Biblia inakataza uchoyo, na ndio hapa anasema jilindeni na choyo, kwa sababu choyo haina ongezeko kibiblia. Angalia jambo la pili, mtu anayepima mafanikio kwa vitu alivyonavyo, huyu ni mtu ambaye atapenda kujilimbikizia mali au kujilimbikizia vitu. Kwa Sababu kwake kama nilivyosema, kutoa ni kupunguza, na kwa hiyo kwake ili awe amefanikiwa lazima awe na vitu vinavyoonekana vingi, lazima awe na vitu vinavyoonekana vingi, kwa sababu yeye anaamini kuwa na vitu vingi ndivyo ilivyokuwa na mafanikio. Kwa hiyo na mtu wa namna hii pia atajenga tabia ya kunyang'anya watu vitu walivyo navyo ili viwe vyake. Yule wa kwanza, kutoa kwake itakuwa shida, kwa sababu kwake kutoa ni kupunguza. Upande wa pili, ili aone kwamba amefanikiwa atahitaji kuwa na vitu vingi. Kwa hiyo atanyang'anya watu vitu, atanyang'anya watu vitu ili kujilimbikizia vitu, na yeye kwake huko ndivyo anaona ni kuwa na mafanikio, ndio anaona ni kuwa na mafanikio. Na wakati mwingine mtu wa namna hii atatumia hata nguvu awe na vitu. Ndio maana tunaona kuna watu hawajali utu wa watu, kuna watu hawafikirii madhara ambayo wengine watapata kwa matendo yao, ili mradi wao wanajilimbikizia mali, ambayo ni kinyume pia na utaratibu wa Biblia. Jambo la tatu, nataka uone uzima ambao unaainishwa hapa na wingi au unaoanishwa na wingi au upungufu wa vitu mtu alivyo navyo. Biblia inatuamini kwamba ni mafanikio, na mtu wa namna hii anayeamini ya kwamba mafanikio yake ni ya kuongeza vitu au kuto kutoa vitu, huyu ni mtu ambaye yuko tayari kutoa uzima ili apate vitu, kutoa uhai wa mtu ili apate vitu. Sasa Biblia inasema angalieni, uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu. Manake mtu wa namna hii anayeamini uzima, anayeamini kufanikiwa kwake ni kuwa na vitu, kwake uhai au uzima sio kipaumbele, kwake vitu ni kipaumbele. Kwa hiyo mtu wa namna hii yuko tayari hata kutoa uhai wa mtu mwingine ili mradi ajilimbikizie mali. Maona mambo haya matatu: moja, utakuwa mchoyo kwa sababu kwako kutoa ni kupunguza vitu. Jambo la pili, utataka kujilimbikizia mali kwa sababu kwako kufanikiwa ni kuwa na vitu physical vingi vinavyoonekana. Kumbuka nilikwambia kule nyuma, Biblia inasema nguvu ya kupatia mafanikio ni Kristo, baraka ya Bwana utajirisha, ni nguvu isiyoonekana. Lakini mtu wa namna hii tatu, yeye uzima ni kuwa na vitu. Kwa hiyo yuko tayari kutoa uhai wa mtu ili mradi yeye ajilimbikizie mali au vitu. Karibu kesho nitakapoendelea kupanua wazo hili nikikupa mifano zaidi juu ya vitu hivi vitatu ambavyo vinatusisitiza ya kwamba tusitegemee fedha umbo au mali umbo, kwa sababu haitusaidii sana kwa sababu ya mipaka iliyo nayo. Mungu akubariki sana, hata tuonane kesho kwenye tafakari nyingine.